Ambaye alikuja na kizazi OG. Diparato.
Diparato.
Yeah, tumweke kama rapa.
So anaimba reggae, yule dancehall, sijui reggaeton.
Yule anafanya reggaeton, yeah, reggaeton wanamweka katika kundi hilo. Kwa hiyo basi
Yes, na nadhani pia hata tuzo ambayo alichukua kwenye Tanzania Music Awards alichukua kama hiyo reggaeton ambayo alikuwa anaifanya.
yeah. Kama
Sidhani kama anakaa direct kwenye kundi la rapper.
sawa. Sawa, basi toka yeah, wanatuvuruga, yeah, hey.
Sema unajua marapa pia wanatuchanganya sometimes, kaimba kisingeli na anakuta amechukua tuzo kwenye kama msanii bora wa muziki wa kisingeli.
Basi vurugu machi tu, yeah.
Kwa hiyo tunashindwa kujua exactly tunakuwa tunamposition kwenye sehemu gani.
Kweli rapa watu mweke kundi gani? Na kuelewa sasa, toka tumeanza Flavor siku ya kwanza kabisa.
Lakini aje uko vizuri, malkia mweusi kwa sababu tu ya rangi au kuna kitu kingine pia?
Yeah, kama kawaida. Yes sir. Ya kwa sababu ya kushinda ma freestyle battles. Ya wakanitaga ndo malkia wetu mweusi wa mtaani.
Okay.
Yeah.
Manake umeshafanya hizo battle nyingi sana za freestyle kutokea mtaani.
Sana sana. Yeah.
Chuga hiyo na zinafanyika sana.
Yeah. Sana.
Hivi kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story akasema kwenda kwenye mashindano ya mfano kama hizo kufanya freestyle kama ni msanii ama mtangazaji kwenda kutangaza alafu ukashindwa, haina maana ya kwamba we sio bora. Kuna watu wanaweza kashinda na wala sio bora pia. Mimi nataka nijue hii opinion hii kwa upande wako.
Yeah, kweli. Yote mawili pia yana nanili yake. Yana mashiko yake, kwa sababu kuna mwingine anashindwa na hajui kweli, na kuna mwingine anashindwa sio kama hajui, ni vile amepitiwa ya, lakini inategemea sana wewe pia, hata kama umeshindwa unajikaza vipi ili kesho yake uwe mshindi. Yeah.
Ni kweli kwamba ili wewe ujione ni bora ni lazima mtu ambaye unamtazama kama idol kwenye muziki wako wa rap na hip hop akwambie kwamba wewe ni bora, ama unaweza kawa bora hata kama mtu bora hajakwambia kwamba wewe ni bora?
Hata kama mtu hajakwambia, ni wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unasikia vipi. Kitu ambacho una feel ndani yako hicho ndo tunachokizungumzia. Yes. Kuna mwingine hata akaambiwa na nani wewe ni bora, lakini yeye mwenyewe anajiona hapana, mimi siwezi.
Yeah.
Yeah.
Sawa, bwana Black Queen, niliona mkojo wako wewe na Fido Vato, ndio pale nikaanza safari ya kufuatilia harakati zako. Bwana, tuambie ukaribu wako na Fido Vato, na ile ilikuwa ni ngoma yako ya ngapi? Ilikutambulisha vipi katika career yako?
Ile ilikuwa ngoma yangu ya pili.
Yeah.
Ya, kwa sababu nakumbuka nilikuwa ni show ile una perform tu kiasi, kumbe Fedovato alikuwepo pale, ilikuwa ni Arusha.
Yeah. Yeah.
Kwa akaniambia mdogo wangu njoo, akanisign, nikafanya naye kazi, nikatoa naye ngoma ile ya kwanza, nitoa ngoma tatu hivi.
Yeah.
Ndio nikaingia Nairobi, nikaanza kufanya kazi na Black Market.
No.
Yeah.
Kuna record label ambayo unafanya nayo kazi inatokea 254.
254, lakini juzi tu mkataba wetu nimeustopisha kidogo.
Oh. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa nini? Yaani umefanya nao kwa muda gani mpaka imefika time umesema sasa inabidi huu mkataba ni uache?
Mi nyingi ambazo nakuwa navunjaga nazo sikagi nazo, sijui, nadhani hakuna lebo ambayo nimekaa nao zaidi ya mwaka, kwa sababu mi nataka vitu vikubwa sana.
Oh.
Kwa hiyo unakuta yeah, hawataki hivyo, wanataka mtu aweke bajeti ndogo alafu mwisho wa siku achukue kikubwa.
Demand.
Kwa hiyo mimi naona okay, hapa tunashindwana.
Nikimwangalia Zaibi, nikimwangalia Black Queen zanijia picha za kina Zaibi kitambo kile, unajua wale rappers ambao walikuwa wanaweka muonekano fulani wa kiume. Sorry to say that, lakini ndio ukweli ambao nauona.
Yeah. Yeah.
Kuna time imefika kama hip hop imebadilika. Hip hop kuna namna imekuwa sexy hivi, yani wana rap lakini wana slay kinoma noma.
Yeah. Yeah.
Hebu hii imekaaje kuja na muonekano wa style kama hiyo?
Naweza nikasema huu ni muonekano wangu mimi kuanzia nakuwa.
Yeah.
Na hata dread nimetoa kwa sababu kidogo nataka, maana mimi hata watu mtu kunisemesha watu walikuwa wanaogopa.
Oh.
Kwa kuna mwingine hadi unatabasamu anakuambia hivi unachekaga. Kwa sababu ngaona hapana. Kwa juzi kati tu nikazikata nikasema at least sasa hata watu waweze kuniface kidogo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ni Rosa ni mtu ambaye nishakusikia ukisema kwenye sehemu moja hivi kwamba ni mtu ambaye alikuwa unamsikiliza amekuinspire.
Sana.
Amekuinspire.
Sana. Na hiyo ndo sababu ya kufanya hata mimi nifanye rap.
Na oh, kuna ngoma yako inaitwa Goddess, diss track.
Yeah.
Ni kama umemdiss Rosa Ree. How come?
Na so ni kama ni yeye nimemdiss, yeah.
Umemdiss?
Ni yeye nimemdiss kwa sababu nakumbuka nilikuwa mi hip hop naonaga sio watoto wa kike. Mimi ndo nilikuwa naamini hivyo.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka siku moja ilikuwa ni show fulani hivi, afu amekuja, ilikuwa ni Moshi.
Yeah.
Akaperform, aliperform vizuri, afu nishangaa watu wanamshabikia, afu yuko peke yake, afu wa kike. Sasa ile confidence ikainiingia na mimi kwamba na mimi pia naweza nikafanya hichi kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikasemaga mimi mpaka nifanye nifike level kama za kwake ama nakaribia. Huyu hayuko hata Bongo, yuko mbele huko. Sasa nashangaa bwana nimeanza afu nazidi kwenda afu bado yuko pale pale. Vipi mpaka anazingua? Kwa nikasema okay, mimi nachukua hichi kijiti cha Goddess najivalisha mwenyewe na namtoa afu nakaa mimi.
Kwa hiyo kwa uwezo wako kuna asilimia kadhaa umemwacha Goddess.
Tukiongelea kwenye swala la uwezo, mi Goddess kwangu mimi sidhani kama ananigusa.
Tukiongelea kiuwezo wa kurap, kwa sababu Rosa hawezi ku freestyle. Rosa hawezi pita style ambazo mimi nazipita. Kwa hiyo ni vitu vingi sana mimi nimempiku, lakini naheshimu mchango wake, naheshimu amenitangulia. Kuna vitu kanizidi, lakini kwenye swala la kurap ya aniache vibaya, that's why nimemchana.
Na hebu sema naye kitu bwana.
Kwani kurap, I mean kuweza kufanya freestyle ndio inamtambulisha kwamba huyu ni rapa bora. Yaani mtu hawezi kuwa rapa bora kama hajui ku freestyle.
100%, 100%. Yeah.
Unamdiss mtu ambaye amekuinspire wewe kuingia kwenye hichi ambacho unakifanya.
Yeah.
So tunaweza tukasema kama alichonga njia ya wewe kupita hapa ambapo upo.
Yeah.
Alishawahi maybe kukucheki na kwambia unafanya nini? Nilishawahi ingia kwenye mikwaruzano yoyote?
Mikwaruzano ya before diss track.
No, baada ya diss track.
Baada ya diss track, kidogo nilikuwa napataga tu watu wananiambia itoe itoe, lakini yani mimi ni kwamba nishaamua na inatoka nyingine pia.
Umemdiss tena?
Tu, yeah. Ni series, yeah, ni series ambayo nakufa na yeye.
Part 2. Yeah.
Ni series.
Tulipiga story siku moja na Edo Boy hapa. Edo Boy, niliwahi kupiga naye story Edo Boy. Edo Boy kuna namna kama anajutia ile style yake wakati anatoka aliwapitia mabraza kama wakina Fidi, wakina nani, anasema ikafika time nimekunjiwa, najiona kabisa kama yani roho za mabraza zinasononeka, ndio maana mimi hata sitoboi.
Yeah. Yeah.
Anaongeaga hivyo Edo Boy. Haujawaza kitu kama hicho?
Mimi ni Black Queen. Na mimi before sijafanya kitu, hiyo kitu waga sifanyi pia maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo mimi vitu vyangu afu sikurupukagi. Kwa hiyo mimi ninavyosema hivyo ni kwamba niko 100%. Mimi siwezi kunjia wala kufanya chochote.
Yeah.
Na nitatoa diss track.
Mpaka zieleweke.
Tamdis tena.
Tamdisi sana. Yaani mpaka ifike hatua aseme jamani kuanzia leo mimi sio goddess.
I hope
Kwa hiyo shida ni hiyo goddess.
Niyo goddess. Alafu ukisikiza interview zake nyingi ana ile like kwamba hakunaga atakayekujaga kunitoa.
sure.
Yeah.
Ukisikiliza nyingi yani ashajipa umungu fulani hivi. Kwa hiyo mimi nikasema okay, ngoja nikuonyeshe tu kidogo tu.
Yeah.
Yeah.
Hivi game ya rap na hip hop kwa mabinti inazidi kukua. Mimi binafsi nafurahia kwa sababu naona list ya mabinti wanaofanya muziki wa rap na hip hop wanazidi kuongezeka. So inaonyesha pia namna gani soko linazidi kukua na muziki ambavyo inawezekana sio mwepesi, lakini umewapa njia watu wengine pia kutoboa. Kati ya marapa ambao wapo, ukimwacha Rosa ambao tunajua wewe utakufa naye mpaka kieleweke, yupi ambaye wewe ukimsikiliza, ukiziangalia kazi zake unasema kidogo ananisumbua kwa sababu ana uwezo 1 2 3?
Yeah. Kibongo bongo kwanza mimi nafurahia kwanza the way wasichana wanakuja, tunakuwa wengi, ni kitu kizuri, lakini kuambia ananisumbua naweza nikasema sijui niseme hakuna. Maybe wapo lakini sijai kuwasikia, lakini kwa ambao nishaisikia hakuna. Ila wengi wanafanya vizuri, wana ile sijui niseme kama uchekechea fulani yani kwa mimi wanavyo sound like primary songs. Kwa hiyo na appreciate wafanye pia ili wengine waje, lakini mimi nimeamua sasa kudili na yule ambaye anajiona papa. Yeah, lakini hao wengine kidogo wanaweza weza. Yeah.
Good Life ni ngoma ya Bob Maneke ambayo iliwakutanisha wewe, Maite P, nimemwona pia Lakisha yuko ndani pamoja na mshikaji mwingine ambaye wadada kwenye beat ya pamoja.
Yeah. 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 Yeah.
Maneke ni mtu wa namna gani? Ameplay part gani kuwepo mpaka wewe kupata nafasi ya kuwepo kwenye ngoma ambayo inawakutanisha pia mabinti wengine wa muziki wa rap na hip hop?
Yeah. Hii ilikuwa ni Instagram. Alipost akasema nataka wasichana ambao wanafanya vizuri kwenye hii generation ambao inakuja. Kwa hiyo nikajikuta pia nimetagiwa sana. Kwa hiyo akanaangalia watu waliotagiwa sana ndo akatucheki, tukafanya ngoma pamoja. Pia tusaidia pia kufahamiana sisi kwa sisi.
Okay.
Yeah.
Yeah, nikipita kwenye ukurasa wako wa Instagram nagundua kuna wasanii wakubwa sana ambao wanafuatilia sana na wana comment, wanakubali kitu unafanya. Namuona haraka haraka mtu kama Mansuri, namuona mtu kama Young Killer, ni watu ambao hawana shida kabisa na uwezo wako.
Yeah.
Bana, tuambie hiyo kitu unaitumia vipi kisa?
Nakumbuka Young Killer ni mtu ambaye nasema ndo msanii wa kwanza na post clip na rap afa ka comment.
Yeah. Oh.
Alinipaga nguvu ambayo yani mpaka kesho. Kwa hiyo wasanii wengi hata kina country nini, ni kwa sababu ya kujituma, kujielewa unachokifanya, kufanya kitu tofauti, kufanya kitu kwa ukubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wana appreciate, watu wataona okay, huyu anafanya hivi, kwa kesho kesho kutwa huyu tunamtabiria makubwa sana. Kwa mtu anaona huyu lazima nimsupport kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Hakuna kitu nafurahi kama kuona rapa wa kike kama hivi anasogea, confidence ya kutosha, kazi nzuri, uwezo mkubwa.
Tulikuwa nao wengi sana, tumeishi kwenye industry muda mrefu sana, tulikuwa tuna watu kama wakina Pinky wanakuja, kuna time inafika huelewi nini kinatokea au wana quit. Yaani hivyo vitu.
Tosh.
Imagine.
Kali. Unamjua Kali wewe? Unamjua Kali?
Kali.
Nawasikiaga huko.
Yeah, ni mtu
Unamsikia?
Yeah.
sana.
Anajua sana yule dada.
Yeah. Na ukiwafuata ukiwauliza wengi wao bana, changamoto bana, changamoto ni zile zile. Hebu tuambie kwa upande wako wewe.
Yaani sio changamoto zile zile, sio sijui nini.
Zile zile zipi?
Yeah.
Yaani changamoto ni kwamba watu hawana pesa. Muziki unahitaji investment. Watu waende tu direct, hawana pesa mtu unaacha yeye.
Kwanza. Yeah. Kwa hiyo mzigo ndio inakuwaga shida bana.
Yeah, kwa hiyo changamoto
Mimi napenda sana huyo mtu yuko. Yaani wengi wao wanajificha kuna kichaka gani?
zaidi ya hela.
Changono.
Chango ehe. Bwana wadau, ma producer, mambo gani fulani. Ndio huko wote wameamua kukaa humo.
Wanakazia tu huko, lakini bana changamoto watu hawana pesa, watu wanaacha, lakini muziki unahitaji pesa nyingi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hawana pesa mtu anaacha zake, anaona tufanye zangu maisha, kama fanya maisha tu kashapata sijui boyfriend mimba, kaacha muziki.
Hapo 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 umekuja sasa.
So wewe unafanya kazi tofauti na muziki, kuna kitu kingine ambacho unakifanya kinakuingizia pesa?
Yeah, mimi hapa ni yeah. Yeah, nafanya hivyo. Mimi ni nani tunaita nakuwa na Test Coffee.
Oh.
Matesta.
Yeah, tester pia nauza coffee nchi za nje. Naweza nikatoa nje ngarudi. That's why mimi kukaa Tanzania kama sasa hivi nimeamua sasa kukaa moja kwa moja, sikai kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unakaa sana Kenya.
Nakaa Kenya napiga promo ya coffee ya Tanzania, nitaenda nchi fulani, nchi fulani.
Yeah.
Kwa sababu niko Kenya nitulie kidogo.
Okay.
Yeah.
So maana yake uko na exposure kubwa sana, sio tu muziki basi the way nchi zingine zinavyoishi.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Muziki wao unauonaje hasa kwenye upande wa rap na hip hop ambao wao unaufanyia kazi?
Ukiwa nje kiukweli muziki wa Tanzania wa hip hop naweza kusema mimi sijawahi kusikia. Lakini kwa muziki wa Bongo Flava umeweza kutoka kabisa. Yaani kwenye pale Bongo Flava sio kina Zuchu huko nje unawasikia sana. Lakini kwenye hip hop kiukweli unawataja watu ambao huku sisi tunawajua hadi chochoroni, lakini kule wasikiki. Kwa hiyo hapo unajua okay, kwa kumbe muziki wetu ni hawa, unajua jinsi gani okay, mimi nitafanya kitu fulani ili niweze nikapenya.
Imagine.
Kwa hiyo collaborations zifanyike nyingi sana za nje.
Hii maana yake nini?
Maana yake ni kwamba wasanii wa hip hop wengi hatufanyi collaboration za nje nyingi. Kama Bongo Flava na kina Mondo tufanya sio na kina Fally Ipupa hivi hivi, yeah.
Yeah. Definitely.
Na ushindani uwe mkubwa pia.
Sawa, kuna leo katika madeni kuhusiana na game ya Kenya, producers wa Kenya, hii mitikasi ambayo inaendelea sasa hivi katika Kenya na Tanzania, hizi kufuku ya producer McCray Corporate, vitu kama hivyo, mastori mengi sana.
Yeah.
Kuna time ilifika Kenya kulikuwa kuna kampeni pale, uzuri nilikuwa wakati wa mitikasi inaendelea, nilikuwa kipande kile kwamba katika media zao hahitaji kabisa kuruhusu hizi ngoma kutoka Bongo, kwa sababu naamini kama zina take over sana kipande kile.
Yeah. Yeah. Kweli.
Umepata experience ya kuishi sana pale 254. Hebu niambie kazi zako zinapokelewa vipi na utaratibu wa kuoperate kazi zao pale 254 uko vipi?
Yeah. Kwanza kabisa tuseme kuna namna fulani wanataka wakandamize muziki wetu afu wapandishe muziki wao. Hiyo jambo la kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya, mimi nilifanya kama wao wanavyotaka.
Yeah.
Nikanipa magengeton, naongea kama wao.
Yeah. Oh. Yeah.
Yeah, ili michuko si wataka hivyo.
Yeah.
Twendeni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna Wakenya wengi ukimsikia wakisema bila kuna unajua Mkenya. Lakini mimi ni Mbongo.
Yeah.
Yeah, that's why hata pia kuna watu wakawa wanajuaga mimi ni Mkenya mpaka leo.
Oh.
Wewe ni Mkenya? Hapana, no, no, no. Ni mbakiti kama unajua unakula na kipofu.
Yeah. Yeah.
As long as tunafanya pia biashara.
Yeah.
Yeah.
Katika historia yako kidogo, wewe ni mzaliwa wa Arusha?
Mi hapana.
Oho.
Mimi nimezaliwa Musoma, nimekulia Moshi.
Yeah. Yeah.
So baada ya kuona muziki wa Moshi kina mafulani sio umekufa, nikakimbia nikaingia Arusha. Sasa nilipoingia Arusha ndo moja kwa moja.
Yeah, ndio vitu vikaenda. Okay. Sawa bana. Si kama tulivyosema, sisi tuna furaha sana kuona bana umekuja hapa rapa wa kike na kwa mara ya kwanza kabisa umefungua.